Kutoa maoni bungeni kwa siku moja ili kutoa nafasi kwa wadau katika sheria hizi tatu zilizopitishwa. Bunge lilitoa nafasi kwa siku 4 ili watu wengi waweze kushiriki watoe maoni. CHADEMA wlipeleka makundi yote, walikwenda kama chama, walikwenda kama BAVICHA, walikwenda kama BAWACHA, lakini bado hawaridhiki. Kuna hoja zilipelekwa pale, sheria ile iliyopelekwa na iliyopitishwa tofauti sana. Hoja zilizotolewa, rais asiteue tume, tume iteuliwe na kikundi kingine kiwahoji watu. Serikali ya CCM imeafiki, tumekubali maoni yale. Wanasema haitoshi. Rais alikuwa anateua mwenyekiti na makamu mwenyekiti, wakasema hapana, majina yapendekezwa na kikundi kidogo cha watu. Serikali ya CCM imekubali. Rais anasema sawa, kaeni, pendekezeni majina nileteeni. Wamesema tume isitegemee bajeti kupitia ofisi ya waziri mkuu. Serikali imesema sawa, tume itapata bajeti yake kutoka mfuko mkuu wa serikali. Hakuna lililopendekezwa la msingi ambalo tumelikataa. Bado CHADEMA wanasema rais asihusike kwa namna yoyote na uteuzi wa tume, mwenyekiti na makamu wake. Mimi sijui nchi duniani ambayo rais hana kauli katika uteuzi wa tume, sijui. India, tume, mwenyekiti na katibu wake na mwenyekiti na makamu mwenyekiti inateuliwa na waziri mkuu na baraza lake la mawaziri. Kwisha. Nigeria, tume inateuliwa na rais na baraza lake la usalama. Humo ndani yuko waziri wa sheria na katiba, mwanasheria mkuu, magavana, makamu wa rais, rais mwenyewe. Akishaamua rais ndio mwisho. Kenya, ambao ndugu zangu wa CHADEMA wanapenda kutolea mfano, mchakato ukimalizika, majina yanapelekwa kwa rais, rais anaweka mkono. Asipoweka mkono ndio hamna tena. Sasa sijui wanataka watu, wanataka malaika ndio waje wawe viongozi. Haya mambo ya kutaka kutuvuruga haya. Wametafuta namna ya kushughulika na rais. Angalia barabara zinakwenda vizuri, elimu inakwenda vizuri, maji yanakwenda vizuri, huduma za jamii zinakwenda vizuri, makao makuu Dodoma yanajengwa, bwawa la umeme linafanyiwa kazi. Sema hatuna pa kutokea, kujenga hoja. Mzanzibari hatufai, huyu Mzanzibari hatufai. Rais huyu ni rais wa katiba, alikuwa mgombea mwenza kwa msingi wa katiba, amerithi urais baada ya marehemu Magufuli kufariki, Mungu amweke mahali pema peponi. Baada ya kufariki marehemu Magufuli, alichukua urais kikatiba, hakwenda mwenyewe. Katiba inasema rais inapomtokea jambo lolote kwa sababu yoyote, atakayechukua nafasi ni makamu wa rais. Na kila chama linapoteua mgombea mwenza kinatafakari kwa umakini nani anafaa kuwa mgombea mwenza, kwa sababu kama Mwenyezi Mungu ataamua lake, huyu anaweza kuwa rais wa nchi. Wakati wa Mbali. Lakini je, likitokea rais akaamua kuondoka, rais akiwa mgonjwa, rais akashindwa kutimiza majukumu yake, je, rais ana uwezo? Tumtafute mtu mwenye uwezo, mwenye kumudu dhamana hiyo. Akatafutwa, akapewa Rais Samia kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Tulipokwenda kwenye kipindi cha pili, Rais Magufuli akapendekeza jina lake tena awe mgombea. Yaliyotokea yametokea ya Mwenyezi Mungu. Rais anaapishwa. Mzanzibari anafanya kazi, anafanya kazi, anafanya barabara zinajengwa, ndio zinajengwa, shule zinajengwa sana, makao makuu yanajengwa, ndio. Tatizo Mzanzibari. Ili watu baadaye polepole waanze kufikiria kusema, kumbe tunatawaliwa na Mzanzibari 1,400,000. Tukatae kauli hiyo, tusimame na Rais Samia